Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema kila wakati. Leo tena ni siku tunayomsikiliza Yesu akisema nasi kupitia neno. Ameanza kutuambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunaona tofauti ya ufufuo aliyefufuliwa Lazaro na ule aliyefufuka Yesu. Huyu Lazaro tofauti yake na Yesu ni kwamba yeye alifufuka na zile nguo, alifufuka na zile nguo, lakini Yesu aliziacha nguo kuonyesha upya wa maisha. Tukiangalia baada ya kufufuliwa kwa Lazaro, Lazaro yeye alikuja kufa tena baadaye, lakini Yesu alipofufuka hakufa tena. Kumbe ndugu zangu, Yesu ana maneno ambayo sisi hatuwezi kuyasema kamwe, lakini yeye kama mtu Mungu anayatamka. Kwa mfano, alianza kusema niko ambaye niko, niko ambaye niko. Hakuna mwanadamu mwingine anayeweza kusema maneno haya, niko ambaye niko. Maneno mazito sana. Mahali pengine akasema mimi ni mwanga wa dunia. Hakuna mwanadamu mwingine anayeweza kusema maneno. Mahali pengine akasema mimi ni mchungaji mwema, tena mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Sidhani hapa kama kuna mwenye uwezo wa kuweza kusema maneno hayo. Akasema mahali pengine, mimi ni mti wa uzima. Ukiangalia msalaba pale, huwezi kuchukua nafasi hiyo kabisa. Yeye ni mti wa uzima, tumepata uzima kutoka pale, tumekombolewa kwa njia ya msalaba. Na yote maneno haya yanaelezea kazi ya wokovu, kazi ya wokovu, kazi ya uzima mpya. Ukimwona Lazaro amepata uzima wa neema kwa njia ya imani yake mwenyewe, ya ndugu zake Martha na Maria. Alikuwa na imani kwa Utatu Mtakatifu. Yeye mwenyewe amesema yeye ni ufufuo na uzima kwa wale wamwaminio, hufufuliwa miili yao iliyo dhaifu siku ya mwisho. Na tunafufuliwa mara nyingi kupitia sakramenti ya kitubio. Mapadri wetu, maaskofu wanafanya kazi hiyo, wenye daraja hiyo ya kufufua roho za watu. Na kipindi hiki cha Kwaresma tunapaswa kuwa na zoezi makini ya kazi hiyo. Ndiyo maana Yesu anasema, nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Uzima wawe nao, tuwe na uzima, kwa sababu roho ya Kristo ndiyo itiayo uhai. Najiuliza, je, wewe na mimi tunahitaji uzima?
Majibu yako ndani ya kila mmoja. Mwanadamu ni kigeugeu, ni kitendawili. Namna Yesu anamfufua Lazaro baada ya siku nne, watu walifurahi au hawakufurahi? Walifurahi au hawakufurahi? Walifurahi kabisa. Na leo tutawasimika viongozi wapya wa jumuiya. Tunafurahi au hatufurahi? Tunafurahi kuwa na viongozi wa kuongoza. Na tukirudi katika kipindi hiki, tutakuwa na matawi, Jumapili ya matawi ya mshindi, tutakuwa na furaha kubwa na mshangilia kwa nguvu zote. Na leo ndiye viongozi mtakaosimikwa, mtashangiliwa kweli, na mwelewe hivyo, mtashangiliwa kweli. Na hata kama mwingine hakuwa anakuja misa, kuna waliofika leo kuja kuangalia mama anavyopokelewa na kusimikwa rasmi, baba, ndugu yangu, mke wangu au mume wangu amefika kushangilia. Lakini tukiangalia taswira yote ya kanisa, matawi mshangilia. Muda si mrefu baada ya matawi, Ijumaa Kuu ilikuwaje? Hatumtaki, muondoe, asulubiwe. Siku chache tu. Kwa hiyo tunawaombea ninyi viongozi, baada ya muda muendelee kushangiliwa, wasiendelee kuwaambia hatumtaki, muondoe, asulubiwe. Hapana, tunaombea kila siku kwenu kuwe raha, kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu. Lakini tunajiuliza kwa nini mwanadamu anakuwa na tabia hizi? Cha kwanza ni kutoridhika kwa mwanadamu. Mwanadamu hatosheki. Hata ule wimbo unaimba vizuri, mwanadamu hatosheki, hata ukimpa nini milele hata ridhika. Chukua mfano, tuna kipindi kigumu cha mahitaji muhimu ya mwili, hatuna mvua, tunalalamika. Sasa hivi akatokea mtu akakupa nyama kila siku kuanzia asubuhi, unakula nyama mchana, nyama jioni, nyama, utafurahi au utafika mahali ulalamika? Lalamika, sema nyama tu japo sitakuta. La pili linalosababisha tabia hii ya mwanadamu ni kutokuwa na imani thabiti. Kutokuwa na imani thabiti. Tabia hizi zinakuwepo. Ndio sababu watu mara nyingi kwa kuwa hawana imani thabiti wanakuwa na imani mchanganyiko. Unasikia leo dhehebu fulani liko hapo, lakini anayeanzisha ni mbatizwa Roman Catholic. Kutokuwa na imani thabiti inatuletea mchanganyiko sana kwa kutoelewa neno la Mungu, na hili linasababishwa kutokuwa na imani thabiti na ubinafsi. Ubinafsi umetawala sana dunia hii nyakati hizi. Tunapaswa kuomba sana ubinafsi. Ninajua mimi, ninafahamu, sio kuendana na maelekezo ya kanisa, sio kuendana na neno la Mungu, bali wewe tayari unajua, unajifanya unajua. Ubinafsi.
Ni maadui watatu wabaya sana katika imani, na tukiangalia chanzo chake unakuta ni sisi wenyewe, ni wewe mwenyewe unatengeneza maadui hao. Kinachosababisha kingine ni malimwengu au ulimwengu. Kuna mivuto mingi tunaovutwa katika ulimwengu huu, mvuto, mivuto. Sasa unafuata sauti ipi? Chagua ni sauti ipi iliyo ya ukweli na inayokuelekeza ukweli. Malimwengu. Shetani naye hakawii kutuvuruga. Shetani wa mtu ni anza na Hawa. Shetani wa mtu ni mtu. Kumbe basi, ndugu zangu, tunahitaji kutubu na kuungama. Tuwe na toba ya kweli binafsi, ya familia na ya jamii. Mwisho wa mwisho, na sisi tuseme kama kiongozi wetu mkuu, kichwa cha kanisa, mikononi mwako e Bwana naiweka roho yangu. Kwa jina la Baba